Yo, mimi naitwa FABBY TOZZY, yule boy Gaddafi, Mr. Bangulele, Mr. Nani Soni, Mr. Naigiza, Mr. Braga. Sasa nitaka niwafahamishe kwamba leo nipo ndani ya studio za CHRIS TV. Kuna mambo mengi sana ya kuchati kama kini wewe.
Dada yako pamoja na mpenzi wako wote wametembea kwenye njia ambayo iko miba, ina miba nyingi sana. Ndio. Afu hawana viatu na ile njia ina miba afu inawaumiza sana. So wewe unatokea nyuma yao na una viatu lakini vya mtu mmoja tu. So then nataka nifahamu ungemsaidia nani hapo au ungemwacha nani aendelee kuteseka na miba?
Dada yangu na mpenzi wangu. Dada yangu na mpenzi wangu. Kwanza unajua kuna wapenzi wa mchongo, lakini dada huwaga anakuwaga official.
Yes, Tiza the Gospel, this is my name. Mtu poa sana, si ndio? Wanasemaga siku zote ukisha plan kufeli, tafsiri yake umefeli kuplan, si ndio? Sisi watu tunapiga lock like nobody's business. Tiza the Gospel, this is my name. Na leo tuko hapa kwenye CHRIS TV. Yes, hii nyingine exclusive interview kwa mara nyingine tena ambayo nimepata nafasi nzuri tu ya kupiga story mbili tatu na Ustar. Nikishapost sema star, yani ni star ambaye anafanya poa sana, si ndio? Na kazi zake tunazielewa, si ndio? Yes. Moja kati ya mastar ambao nimefanya naye nimepata nafasi nzuri ya kupiga story mbili tatu ni star ambaye yuko chini ya uongozi wa DS Lab na sio mwingine FABBY TOZZY, yule boy Gaddafi. Leo nipo naye. Inakuwaje bro? Karibu sana kwenye CHRIS TV. Sema umewaka sana brother, umewaka sana.
Nyama nyama.
Yes, umependeza bro.
Asante.
Una macho matatu brother. Iweke hivi tu yaone. Iweka hivi. Weka simu yako hivi tuangalie. Kwa chini chini hiyo simu. Tumenunua dukani au tumetembezewa tu mtaani?
Hii tumenunua dukani.
Tulitilo kuna ngapi hiyo? Maana kuna copy na original.
Ai, ni OG kabisa. Yeah.
Umewaka sana bro.
Unyama.
Umependeza sana.
Yeah.
Watu wanakusifia sana wakisema kwamba FABBY TOZZY ni msanii wa Rumonge ambaye anajishika sana kistar. Hichi kitu kinakufurahisha kiasi gani?
Kinanifurahisha kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho nilikitumikia. Nilifocus sana kabla ya kufanya mziki wenyewe. Nilianza kusoma nini ambacho mwanamuziki anataka awe nacho. Mwanamuziki anatakiwa awe vipi. Yeah.
Sema tuna tattoo nyingi sana. Hivi tuna tattoo ngapi kwenye mwili wako?
Hazihesabiki yani. Kama mvua.
Hivi tattoo hapo ina maana gani?
Hii naweza kusema kama ni mchoro fulani ambao niliupenda nikasema kwamba huu nikiuweka kwenye mwili utakaa kinyama tu. Just.
Hivi ni tattoo gani ambayo hauwezi kuifuta kwenye maisha yako kabisa?
Tattoo siwezi kufuta. Music is my life. Yeah.
Asante sana. Basi mimi na maswali kama 10 hivi ambayo nataka nikuulize wewe. Lakini wewe naomba nitakupa option unichagulie tu swali la ngapi ambalo ningeanza nalo kukuuliza.
Anza tu na la tano yani.
Tano. Okay, swali la tano linasema ni ngoma gani ya Fen-G ambayo ulitamani kuifanyia remix?
Ngoma ya Fen-G kufanya remix naweza kusema ni kama zote, maana ni mbovu zote.
Hata moja.
Yeah.
Yes, unaposema ni mbovu una maana gani?
Kiufupi Fen-G ni msanii mzuri, yuko vizuri, lakini sipendi uandishi wake. Yeah. Kwa hiyo ni ile tu unakuta msanii hakubaliani na hali halisi kwamba wasanii sio wote wanajua kuimba na kuandika. Unaweza kuwa unajua kuimba lakini kuandika bado. So I think ni bora unawapa kazi watu wengine wanaandika, wewe unachukua unaimba. Ni kitu kile.
Kwa hiyo talent ya kuimba na kuandika wa Fen-G
Atakuwa anajitahidi labda kuimba lakini sio kuandika.
Idea ya ngoma yako ambayo inaitwa Nataka Kwenda, ukiichunguza vizuri, unaona kwamba hii idea inataka kufanana na ngoma gani yako ambayo ushawahi kuifanya?
Idea ilikuwa kama kwanza kabisa ilikuwa iitwe Bangulele namba 2.
Wow.
Yeah, lakini tukafanya unyama fulani kwamba da, mbona watu kwamba watasema si tunataka tupate kitu kingine kwa FABBY TOZZY, nikasema cha twende basi.
Watu wakishaona umeachia ngoma alafu baadaye unakuja kuikopi ngoma ambayo inafanana na ile ambayo uliachia, watu wanasema kwamba huo ni utunzi mbovu. Yes, hichi kitu ongea basi na hao ambao wanakuangalia sasa hivi, ni idea gani ambayo ilisababisha mpaka ukafanya kitu kama na hicho? Kiachana mbali na hiyo comment yao.
Kwanza kabisa kitu watu waelewe ni kwamba Fabby, target yangu mimi sio kwenye hizi generation za watu ambao wako wanazeeka. Huko mnaiacha miaka. Mtu uko zako na miaka 30 unataka usikilize ngoma za FABBY TOZZY zikusaidie nini? Yaani hiyo utakuwa unataka tu, yaani unataka kupoteza muda. Ngoma za Fabby ni kuanzia miaka 5 mpaka 15. Ukizidi hapo ndugu yangu wewe endelea. Kwa sababu FABBY TOZZY ni msanii ambaye nilianza kufanya mziki kwa kuinspire watoto.
Yeah.
Kuelewa bro.
Yeah.
Okay, natamani unitajie vitu vitatu ambavyo mara nyingi sana unakuwa unaviangalia ukishalikwa kwenye stage au ukialikwa kwenye show. Yes, vitu vitatu ambavyo unakuwa unaviangalia kwanza mpaka viwe sawa ndio unapanda kwenye stage. Nini na nini?
Before nipande kwenye stage, kwanza nahakikisha kwanza kitu makini sana, security. Pili ni make sure playlist yangu iko vizuri, haitokuwa na changamoto yoyote. Tatu ni lazima ni look kama nimeswitch kweli, sijakosea kode.
Ulishawahi kupanda kwenye stage alafu ukajikuta DJ ambayo yuko kwenye program ni mbovu, kama vile ngoma zako hajakutendea haki?
Yeah, ilikuwa show ya festival ya Bantu Boy.
Ilikuwa ni show gani?
Yeah.
Ulijisikiaje bwana?
Nilimind sana, sema uwezo ukashow pale kwa watu, inatakiwa ufocus humo humo, kwa sababu wanasema kwamba kama ikitokea shida kama hizo, kuna wasanii wengine waga wanatupa mic wanaondoka, lakini ukifanya vile wewe utakuwa umemind kwa sababu ya ule DJ, lakini mashabiki hawachukulii hivyo.
Kitu gani ambacho haiwezi kupita saa moja au mbili kabla hujakifanya wewe?
Saa moja au mbili sijakifanya ni kitu gani? Sijashika simu, labda niwe nimelala.
Ukiwa mbali na Detama Hussein, vitu gani ambavyo unakuwa unavimisi sana kwake?
Vitu vya kwanza na miss kwa ule bro ni kwamba kwanza ni mcheshi, alafu ni mtu ambaye ninaishi naye kama sio kama manager, naishi naye kama mkubwa wangu, brother wangu. So tunapigaga story nyingi, alafu tuna siri nyingi. Yeah.
Hivi ndio unakuwa unavimisi.
Sana.
Okay, thank you. Basi mimi kuna challenge hapa, kuna swali moja la kizushi na sijui kama ni la kizushi lakini sijui utakilipokea vipi. Dada yako pamoja na mpenzi wako wote wametembea kwenye njia ambayo iko miba, ina miba nyingi sana. Ndio. Afu hawana viatu na ile njia ina miba afu inawaumiza sana. So wewe unatokea nyuma yao na una viatu lakini vya mtu mmoja tu. So then nataka nifahamu, ungemsaidia nani hapo au ungemwacha nani aendelee kuteseka na miba?
Dada yangu na mpenzi wangu. Dada yangu na mpenzi wangu. Kwanza unajua kuna wapenzi wa mchongo, lakini dada huwaga anakuwaga official. Dada ni dada kweli. Alafu kuna wapenzi wa mchongo. Mimi nampa dada yangu.
Mwacha mpenzi wako ateseke kule.
Mimi nampa dada yangu. Mpenzi nitapata mwingine, dada sipati. Dada ni damu damu, hata unichiti, hata ufanya nini. Wewe ni dada. Dada haibadiliki.
Elewa. Yes. Uko vizuri sana. Thank you. Basi mapenzi yashakuuliza bro?
Mapenzi yashanilizaga mara moja tu kwenye maisha yangu, na sidhani kama itarudia kujitokeza, kwa sababu nao kwanza mimi naamini mimi ni nusu, nusu ni sharukani, nusu ni prayer. Yeah.
Kwani mapenzi situation gani ambayo ilikuuliza brother?
Situation iliniliza ni kwamba kuna kipindi fulani nishawahi kumweka tattoo mpenzi wangu kwa surprise. Nikasema kwamba siku nikimiti naye, yani nilikuwa na muda mrefu sikutani naye, kasema nikikutana naye nitamuonesha hii surprise, maana nilimchora tattoo kipindi ambacho hatujawa na ubunifu sana wa kuchora tattoo. Tulikuwa tunatumia kipindi hicho tulikuwa tunatumia moto na miti. Ya, ilikuwa ni tattoo moja hivi zinaumiza kweli kweli, lakini nilifanya ndo tattoo yangu kwa mara ya kwanza naweka kwenye mwili wangu, ilikuwa ni ya jina la mpenzi wangu, lakini
Ilikuwa ni jina gani hapo?
nilivyokutana naye nikamuonesha. Nilivyomuonesha tu ile tattoo,
Ile tattoo ilikuwa na jina gani?
jina lake
Hiyo tattoo iliandika ilikuwa na jina gani?
ilikuwa ni Sandra.
Sandra.
Yeah.
Ha, baada ya kumuonesha?
Nilivyomuonesha tu, huwezi amini, hapo ndo mapenzi yetu yaliishia. Yaani siku hiyo tu namuonesha, hakunijibu kitu wala kuniambia asante wala kuniambia chochote. Alimaliza tu hapa akaondoka. Alivyoondoka ndugu yangu,
Fikiria ile maumivu uliyopata kwa kuandikisha pale bro.
yani alivyoondokaga pale, yani mpaka hii leo tunavyozungumza, aliondoka hiyo jioni nimeonana naye bro. Mpaka hivi sijarudi kuongea naye hi hi. Hajawahi kunipa hi tena.
Okay, nakuelewa. Mara nyingi sana hatujawahi kumuona wala hatumzoei kumuona FABBY TOZZY anafanya collab na msanii yeyote wa hapa kwetu Ramgay. Hii inasababishwa na nini? Kusema kwamba hawajui kuimba au hawajakuwa mastaa wakubwa au vipi? Inasababishwa na nini hiyo kitu?
Kufanya collab na wasanii hapa, kwanza kabisa mimi kitu ninachokiamini, kwanza atakiwa ufanye collab. Ukifanya collab, fanya collab ya faida. Ukifanya collab ya faida, unatakiwa ujue hii itakupeleka wapi, itakufikisha wapi. Sasa hapa ni nyumbani, of course. Naweza mimi nikataka kufanya collab na wasanii wa hapa nyumbani, lakini tatizo wana shida moja tu bro, majeuri. Yeah. Majeuri sana, yani unaona Azmini mtu kwanza sasa hivi nikifanya collab na msanii niko free. Yaani mimi niko free kufanya collab na msanii yoyote yule, au ni wa chini au ni wa juu, na si charge pesa yoyote. Hapana. Ili mradi tunasapotiana, tunafanya kazi, si charge kitu. Na management yangu inaelewa kwamba nao hatuchaji mtu pesa kufanya collab. Ili mradi tu awe amejipanga. Sio tunafanya nyimbo inaishia kuwa nyimbo. Tufanye nyimbo iende. Tunaluki kwanza una budget. Tukifanya nyimbo una pesa ya promotion. Tukifanya nyimbo unaona itaishia hapa hapa au unataka tu kwenda kwenda. Yeah.
Tunaangaliaga sana game ya movie hapa kwa hiyo eh?
Yeah.
Nikikupa tuzo, naomba unipatie star wa Rem Game Movie ambaye wewe unahisi kwamba ni star mkubwa. So nikikupa hii tuzo wewe unaweza kumpa nani?
Ni star mkubwa kwenye movie hapa kwetu. Unajua kuna mtu ambaye ni star afu ajui. Afu kuna mwingine ambaye anajua afu sio star. Yeah.
Kwa hiyo hii tuzo ungeenda kwa nani?
Wewe ndo unaambie ni mpe ambaye anajua au ni mpe ambaye ni
Kwa akili yako. Kwa akili yako wewe. Ndio nataka hiyo wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho kabisa. Hii ni tuzo kwa kwako. Unampa nani?
Kwa mimi hapo lazima nimpe ambaye ni star.
Ambaye ni nani?
Ambaye ni star kwa sasa hivi tukija kwenye movie ndugu yangu kuna huyu bro huyu anaitwa nani? Kwenye kipengele cha kike au wanaume?
Haijalishi. Wote.
Anaitwa nani? Ila niacha jina lake. Anakuwaga kwenye hili kundi la kina nani, kina Mezi huko.
RFU. Kwenye ile movie ya Rumonge Matata alikuwepo?
Yeah.
Alichukua kile, alicheza kwenye character gani?
Alikuwa, mimi niliona tu zile trailer zile akiwa anakimbia. Sio anaitwa nani yule? Anaimbaga pia.
Hasta the way.
Ah, yeah, ziwe. Yeah.
Nakuelewa brother. Hivi ni maswali gani ambayo upende kuulizwa kabisa kuhusu muziki wako?
Maswali sipendi kuulizwa ni kwamba kuna mtu unamkuta tu anakuja anakuambia, "Hey bro, hivi nyimbo wewe unafanyaga nyimbo kwa bei gani? Yaani wewe unafanya nyimbo kwa bei gani?" Yaani nyimbo bro ione imeenda. Nyimbo haina budget. Nyimbo haina budget. Kuna nyimbo utaikuta kabisa imekaa kabisa hii. Hii ukiangalia wewe unahisi kama imetumika hela nyingi sana, ni kama ya milioni 2. Lakini kuna watu wamewekeza zaidi ya milioni 10, lakini unajiuliza zimeenda wapi? Zimepitia wapi? Yeah.
Tunasema asante sana pia kwa muda wako ambao tumekuwa pamoja na kuna mambo mengi ambayo umeenda kujifundisha hapa. Lakini kwa kumaliza kabisa naomba ututatulie huu utata ambao uko hapa. Hivi hii alama ina maana gani barabarani?
Hii alama ina
Una sekunde kama 5 hivi ya kurefresh.
Sijui.
5. Tunasema asante na heshima, asante kwa wewe tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu inasemekana Chris, alafu anakuwa na TV mwishoni. Leo nilikuwa na mzee mzima, ni mzee nataka kwenda. Mkuu ule boy Gaddafi, yes. Ya tulikuwa hapa kwenye Chris TV na nilikuwa pamoja. Ya kuna mambo fulani ambayo amezungumza hapo na kuna mambo fulani ambayo yanamkeraga sana ameenda kuyachana, si ndio? Big sure na subscribe kupitia YouTube channel yetu inasemekana Chris, alafu anakuwa na TV mwishoni, si ndio? Na pia tunasema asante na heshima za kipekee zende kwa wewe tayari mara kwa mara tayari umesha subscribe na kucomment kwenye kupitia channel yetu ya YouTube na pia kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Alright, asante sana. Basi brother, kwa mwisho kabisa nahitaji unipigie yale maombi ya kuone bango bango lale sasa. Yale maombi yale ndio nayataka. Kwa dakika chache.
Sana. Sema Mungu asikie maombi sana.
Naomba ile maombi sasa hivi. Mimi kazi yangu tu ni kukuitikia amen.
Nipe vitu. Humiriza dusenge, humiriza.
Amen.
Humiriza dusenge, humiriza.
Amen.
Mana fasha, mana fasha.
Amen.
Fasha intamba mu rugamba.
Amen.
Tuje muri Coupe du Monde.
Amen.
Saido atera imbere.
Amen.
Bamuhe Ballon d'Or.
Amen.
Leta idutezurire.
Amen.
Diplome mu wa gatanu.
Amen.
Mate kwishuri futwe.
Amen.
Urugo imyaka ibiri.
Makofi mengi kwa FABBY TOZZY. Thanks, you are right. Baki pamoja na sisi hapo.
Yeah.